Serikali inakusudia kutumia ndege zisizo na rubani kwa ajili ya kusambaza dawa muhimu za binadamu kwenye vituo vya afya vya umma vilivyopo kwenye maeneo yenye changamoto ya kufikika kwa urahisi.
Maeneo ya crossing ya reli.
David Ramadhani anaarifu zaidi.
Mpango huo utakaoanza mwakani utaanzia kwenye zahanati na vituo vya afya vya serikali 1000 vilivyopo mkoani Dodoma kabla ya kusambazwa kwenye mikoa 10 iliyopo kanda ya Ziwa, nyanda za juu kusini na Pwani, ambapo wananchi zaidi ya milioni 10 wanatarajia kunufaika na huduma hiyo. Ndege zisizo na rubani drones zenye uwezo wa kubeba mzigo wa kilo 1 na kusafiri umbali wa kilomita 150 kabla ya kumalizika betri yake zitatumika kusambaza dawa za chanjo, dawa za matibabu ya kuumwa na nyoka, mbwa na kusafirishia damu kwa ajili ya matumizi ya vituo vya afya vinavyomilikiwa na serikali. Makubaliano ya utekelezaji wa mpango huo yamesainiwa leo jijini Dar es Salaam baina ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Bohari ya Dawa MSD na watekelezaji wa mpango huo kampuni ya Zipline ya Marekani ambayo ndio itakayotoa ndege hizo na kusimamia uendeshaji wake.
Kwa hiyo hii nayo itakuwa ni fursa si tu katika uwekezaji wa kutoa huduma, lakini ajira kwa vijana wetu ambao watahitajika kufika na kuajiriwa na watu katika kufanya kazi hii. Lakini la kwetu ni kwamba sisi ambao tutapata nafasi ya kuajiriwa na Zipline Tanzania Limited huko baadaye, tuende katika kampuni hii tukiwa tayari kuchangia mawazo ya kuboresha hayo walionayo.
Tunatarajia kwamba makubaliano hayo mapema mwakani, mwaka kesho 2018, Bohari ya Dawa itaanza kusambaza dawa za kuokoa maisha ya watu kuanzia mkoa wa Dodoma, na dawa hizo zitasambazwa vya kuanzia vituo vya kutolea huduma 200.
That's what equality means. I mean, it's equality, it's to have the same chance at life. And that is what is so important about this idea, and this has been defined by the ministry and by MSD. It's that it's not enough to just provide medicine to people who...
Kupitia makubaliano hayo, kampuni hiyo ya Kimarekani itatumia ndege zisizo na rubani 120 ambapo gharama za huduma kwa sasa zitatolewa na wadau wa maendeleo.